Kila kitu kina dalili, hata mvua zina dalili, hata kiangazi kina dalili, mambo mengi yana dalili. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, ingawa wakati mwingine kunaweza kuwa na mawingu lakini mvua isije, ila tuliona dalili. Yesu anajibu hivi, mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ndio jibu la kwanza la Yesu, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hilo ndio jibu la kwanza. Hajaanza, hajaendelea, lakini ndio anaanza. Kutakuwa na udanganyifu, wengi watadanganywa. Mstari wa 6 anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, ule mwisho bado. Mtasikia vita, mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, lakini yasiwatishe, maana hayo hayana budi kutukia. Kiswahili hiki cha kusema haina budi kutukia, tunaweza tukalielezaje neno hili? Mtakisema haina budi, nani anaweza kutusaidia kufafanua? Hayana budi kutukia maana yake nini hasa? Yeyote anaweza kusema, kama unaweza ukatufafanulia vizuri zaidi. Mkisikia habari ya vita na matetezo ya vita, hayo yasiwatishe, maana hayana budi kutukia. Unaweza ukaeleza kwa lugha nyepesi namna gani?
Yatokee.
Ni lazima yatokee. Mkono mwingine kule nyuma,
Hivyo hivyo tu, ni lazima yatokee.
jibu hilo hilo. Hayo watatu wa mwisho wote wanajibu hayana budi kutukia, yaani hayo yatatokea tu.
Ni hilo hilo.
Yesu akisema hivyo, mkiona hayo, huo ni mwanzo, mwisho bado, yasiwatishe. Haleluya. Watu wameambiwa ukiona haya basi Yesu anakuja. Wanatumia dalili ndogo badala ya kutumia dalili kubwa.